Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alimu sirri wal jahr. Allahu akbar, mudabbiru layali wal ayyam. Allahu akbar, musawwiru shuhuri wal a'wam. Allahu akbar, alwahid alahad, alfard as-samad, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwasi'u alazim, aljawadu arrahim, khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu wa anzala ash-shar'a wa yassarahu, wa huwa al-hakimu al-alim. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala ma wahaba wa a'ta. La ilaha illa huwa al-azizu al-hakim, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ash-shamsu tajri limustaqarrin laha, dhalika taqdirul azizil alim. La ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, wa kullu shay'in fi falakin yasbahun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, fattaqu Allaha la'allakum tuflihun. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuhusia nafsi yangu jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii. Mcheni sana Mwenyezi Mungu na mtiini katika maamrisho yake yote aliyokuamrisheni kuyatekeleza na kuacha yale aliyokukatazeni ili mpate kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, inqadha shahrul karim, shahru alladhi yu'zamu Allahu fihi al-ajr, rabiha fihi man rabih wa khasira fihi man khasir. Allahumma taqabbal minna a'malana ya arhamar rahimin. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, umemalizika mwezi mtukufu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na kwa mapenzi yake makubwa huyafanya malipo ya waja kuwa ni makubwa zaidi. Maana yake hulipa kwa ziada, jema moja kwa mara nyingi zaidi. Wamepata faida katika mwezi huo uliopita wa Ramadhani tuliouacha jana, wale waliopata faida, lakini wamepata hasara ambao waliopuuza kufanya ibadati mbalimbali, wale ambao waliopata hasara. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atupokelee matendo yetu mema. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, inqadha shahru Ramadan fa inna amala almu'min la yanqadi qabla mautih. Qala ta'ala wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Ramadhani imekwisha, lakini matendo mema ya mu'min hayajaisha. Maana yangu si mwisho wa kutenda mema. Mu'min amali njema anatakiwa azitende muda wa kuwa roho yake iko ndani ya kiwiliwili chake. Matendo ya mu'min hayajaisha muda wa kuwa yuko hai, hajafa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, na muabudu Mola wako mpaka ya kufike mauti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwadau mwadau ya Ramadhan, mwadau mwadau ya Ramadhan, mwadau mwadau ya Ramadhan, ya shahra alquran wal ihsan, ya Ramadhan. Kwa heri, kwa heri ewe mtukufu Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa wema. Kwa heri ewe Ramadhani. Fatasawwar ya anta fantabih, leta picha ewe ndugu yangu Muislamu na uzinduke. Mwezi wa Ramadhani umekwenda, wewe bado upo, unataraji kuipata Ramadhani nyingine. Zinduka, ulete picha mwaka jana katika uwanja huu au katika uwanja mwingine au katika misikiti mingine au sehemu nyingine yoyote, ulikuwa na nani? Leo hawapo, wako makaburini. Je, wewe Ramadhani ijayo utakuwepo? Ikiwa hivyo ndivyo, basi utumie muda wako wa uhai kumtii Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mungu katika matendo yako yote. Usifanye matendo machafu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fahamu salama yako katika maisha ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hafaulu mwenye matendo machafu. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anatuambia, innama hiya a'malukum uhsikum iyyaha faman wajada khairan falyahmidillah waman wajada duna dhalik fala yalumanna illa nafsa. Ukichukua maneno haya utafahamu kwamba matendo yote unayoyafanya ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ukitenda mema unatenda kwa ajili ya nafsi yako, na ndiyo atakayokufaa huko akhira. Ukitoa sadaka sana ndiyo itakayokufaa huko akhira. Ukiishi na watu vizuri kwa wema ndiyo itakayokufaa huko akhira. Ukiswali sana ndiyo kutakayokufaa huko akhira. Lakini pia ukifanya matendo machafu ni kwa ajili ya nafsi yako. Leta picha, uko kaburini, uko peke yako, hauna baba, hauna mama, hauna jirani. Kitakachokufaa ni matendo yako, na wewe hujatanguliza chochote.
Ni husni na hasara iliyoje! Tutumie muda huu ambao tuko hai kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyotuamrisha tuyatende. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, ma ajmalu halu nnasi alyawm yukabbiruna Allah subhanahu wa ta'ala ijlalan wa ta'dhiman fi kulli makan inda intihai shahru sawmihim fayamlauna al-afaq takbiran wa tahlilan yarjuna rahmata Allah wa yakhafuna adhabahu. Watukufu wa Islam, ni uzuri ulioje katika siku ya leo, kila sehemu watu wanatoa takbira kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, wanaeleza takbira katika maeneo mbalimbali, bimaana wamezijaza sayari kwa kumtukuza na kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumfanyia tahalili, kumpwekesha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tuyafanye haya popote pale tutakapokuwa, na tujiepushe sana na kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya leo. Ibadallah, i'lamu anna siyama Ramadan, anna man sama Ramadan wa atba'ahu sittin min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, zindukeni mfahamu, yeyote atakayefunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uliopita na akafatizia siku sita katika mwezi wa Shawwal wa mfungo mosi, malipo yake yatakuwa sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Hivyo tuichukue fursa hii tufunge siku sita katika mwezi wa Shawwal. Si lazima uzifatize zote kwa pamoja. Ukifanya hivyo basi ni kwa kuweza kwako, lakini fursa hii katika mwezi wa mfungo mosi usiiache ndugu yangu, ni fursa ambayo hujui kama unaweza ukaipata tena. Pia katika siku hii ya leo tuunge udugu, tulishane chakula, tuhurumiane, tuwasaidie maskini na wasiojiweza, tutembelee wazazi, tutembelee ndugu, tufanyiane wema sisi kwa sisi. Faqad ruwiya an Abdullah bin Salam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: ayuha an-nas akhshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wa sallu bil-layli wan-nasu an-niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Na kwa hakika imepokelewa kwa bwana mkubwa Abdullah bin Salam, naye amepokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, enyi watu, peaneni salamu, zidisheni sana kutoleana salamu, na lishoneni chakula, na ungeni udugu, na simameni usiku kuswali hali ya kuwa watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan abdihi, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alwafiyu biahdihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi. Amma ba'd, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwa Allah, فاتقوا الله فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله فيكم أجمعين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na kuhusia nafsi yangu. Mcheni Mwenyezi Mungu kwa sababu kufanya hivyo ni jambo la waumini. Kumwogopa Mungu ni jambo la kila muumini, na inafaa kwa kila muumini ajipambe na sifa hiyo. Watukufu wa Islamu, tunaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, hubbul watan minal iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa mzalendo wa kuipenda nchi ama kuupenda mji wako ni katika imani. Sisi kama wananchi wa nchi hii tunatakiwa tuipende nchi yetu na kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika amani. Kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba awafanye viongozi wetu wanaotuongoza, awape huruma, watuongoze kwa hikma, watuongoze kwa kuleta mafanikio katika nchi yetu. Ni fahari yetu tunapotoka katika nchi yetu kwenda katika nchi nyingine tukisifika kwa mafanikio ya nchi yetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hubbul watani minal iman. Utajisikia kinyaa na kichefuchefu kama nchi yako itasifika kwa machafuko, itasifika kwa uharibifu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia swala hii ya Eid adumishe amani katika nchi yetu, amsaidie rais wetu na wale ambao wanaomsaidia katika kuiongoza nchi, lakini atie baraka katika nchi yetu na awavize wale ambao wanaofanya ufisadi katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hateremshi msaada kwa watu ambao wanaohujumu nchi au wanaohujumiana wao kwa wao. Kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ana thalithul sharikaini, mimi ni pamoja na wale ambao, yani ninawasaidia wale ambao wanaoshirikiana kufanya mambo mazuri. Ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, muda wa kuwa kikundi fulani ama watu fulani hawafanyi khiana kuwafanyia wenzao. Fa in khanahu kharajtu minhu, kharajtu bainahuma, na ikiwa baadhi ya watu watawafanyia khiana wenzao, basi mimi nitatoka kati yao. Fikiri ewe ndugu yangu, kama tutakosa msaada wa Mungu na Mungu atatoka katika mambo yetu, ni nani ambaye atakayekaa badala yake? Bila shaka jibu sahihi, atakayekaa hapo ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amani na salama na utulivu huu uendelee mpaka mwisho wa maisha yetu na mpaka siku ya Kiyama, na sisi tutakuwa katika amani na salama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini la mwisho ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika siku ya furaha, tudhihirishe furaha yetu katika kutenda mambo ambayo ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuanze katika uwanja huu. Itakuwa si vyema tena baada ya khutba kwisha kila mmoja akaondoka kabla ya kusikiliza maelekezo ya viongozi wetu. Si jambo jema, kwa sababu lengo letu sisi ni moja, kuujenga Uislamu wetu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waalamu anna Allah ta'ala amarakum amran amima bada binafsihi ta'zima wa qala jalla jalaluhu alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyyi rahma, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shafi'il umma, وارض اللهم عن أول من استحق من بعده بالخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن أصحاب رسول الله أجمعين وتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار. اللهم فإنك بنا قادر يا الله يا رحمن يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الله.